Harmonize Single Again umefanikiwa kufikisha viewers milioni 20 katika YouTube channel ya Harmonize. Ni kitambo sana Harmonize kupiga viewers milioni 20, ni kwa muda mrefu sana ambao umepita. Mara ya mwisho ni video yake ya Utaubeba ambayo ilifikisha viewers milioni 16 ambao humu ndani anaonekana Kajala. Karibu sana, hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Hakikisha kwamba una subscribe kama ni mara yako ya kwanza watafuatilia, lakini pia bonyeza alama nyekundu, bonyeza na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia kupata notifications zetu. Nikupe taarifa ambaye haufahamu kuhusiana na chuo cha uandishi wa habari UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kipo Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale ili kujipatia kozi ya uandishi wa habari kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu sana. Vunja Bei, wataalamu wa kuuza nguo kali, viwalo vikali, jezi za Simba na Yanga, Singida zipo pale, watafute hapo Sinza pamoja na Kinondoni. Of course, hili mara nyingine Harmonize amefanikiwa kufanya makubwa kwa sababu mara kadhaa amekuwa akiachia video na zinaenda viral. Sasa hivi Harmonize amefanikiwa kufikisha viewers milioni 20 katika wimbo wake ambao umeenda viral. Mwenyewe anakuambia ni wimbo wa Kiingereza lakini umeenda kimataifa kutokea Tanzania. Mtanzania ndiye ambaye ameimba. Single Again imefikisha viewers milioni 20 siku ya leo baada ya kuachiwa miezi 5 iliyopita. Audio ya video hiyo ina viewers milioni 6 katika YouTube channel yake, milioni 6.8 miezi 6 iliyopita, lakini video ina miezi 5, viewers milioni 20. Single remix ya wimbo huo ambao amemshirikisha Ruger una viewers milioni 1.7. Pengine baada ya muda fulani unaweza ikafikisha milioni 20 kama ambavyo video ya kwake original imefikisha leo milioni 20. Harmonize anaendelea kufanya makubwa. Harmonize azidi kuchanja mbuga kutokana na mengi ambayo ameandika huko mtandaoni. Nimekwambia hapa, amesema kwamba anataka kutoa albamu ambayo itapiga ngoma za Kiingereza tu, hataimba Kiswahili hata kidogo, na anasema kwamba albamu hiyo mashabiki zake ndio ambao wamtajie jina na atakayeshinda atapata, atakayetaja jina zuri na atalipenda atapata US dola 200. Wewe utakuwa umefuatilia story hii kupitia Mpenja hapa hapa, nimekupostia hiyo taarifa hapa. Niambie wewe, baada ya viewers milioni 20 kuna YouTube channel ya Harmonize, kuna wimbo wa Single Again, una mtazamo gani katika YouTube channel ya Harmonize? Ngoma ambayo ina video viewers wengi ni ngoma ambayo imemshirikisha Diamond Platnumz, inafahamika kama Kwangwaru. Niambie, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu sana. Kama wewe ni shabiki mkubwa Harmonize, achia comment yako hapo chini. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.